Tunajifunza jambo linalosema kuivuka mipaka ya nini? Ya kiasili. Tumesema mipaka ni kitu chochote kile chenye uwezo wa kukuzuia usiende unapotakiwa kwenda. Namba mbili, mipaka ni kitu chochote kinachowekwa ili kukufanya usifike unapotakiwa kufika, usishike unachotakiwa kukishika, usifanye unayotakiwa kuyafanya, usitende yale uliyojia kuyafanya hapa duniani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili kuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Kuna mipaka. Nikasema nchi ya Tanzania ni nchi, lakini inakuwa nchi kwa sababu ina mipaka yake. Nchi ya Kenya ni nchi na yenyewe ina nini? Ina mipaka. Kwa hiyo mtu akitaka kuvuka mpaka kutoka Kenya kuingia Tanzania, lazima apate kibali maalum ambacho kitamfanya avuke mpaka, lakini vinginevyo akiingia kwa nguvu anaitwa mhalifu kwa sababu amevuka mpaka. Na nikasema kwenye anga unaloliona la nchi, kwenye nchi yetu kuna anga na kuna mipaka hapa kwenye anga. Kuna mipaka ya nchi, ya anga, na kuna mipaka ya kimataifa. Ndio maana ndege ikiruka katika nchi ya Tanzania ina mpaka wake wa kuruka. Ikitaka kuingia anga la kimataifa kuna mpaka, lazima iombe ruhusa kuingia kwenye anga la kimataifa, na ikipewa ruhusa ikiingia kule inajulikana ipo kwenye anga la kimataifa. Maana yake kama ardhi ina mipaka, anga lina mipaka, kadhalika kwenye ulimwengu wa roho napo kuna nini? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukasema mipaka ipo, lakini asili ni nini? Asili ni chimbuko la kule ulikotoka. Asili ni chimbuko ya kule ulikozaliwa. Asili ni kule ambapo babu, baba yako, familia yako, ukoo wako ulitoka. Kwa hiyo hakuna mtu hapa duniani ambaye hana asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe tuna asili. Asili ya kwanza ni ya kimwili na asili ya pili ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuiepuka asili ya kimwili kwa kuwa uko duniani eti kwa sababu umeokoka. Wewe asili yako ya kimwili itabaki kuwa asili yako, na ile asili yako ya kiroho ambapo ni chanzo chako cha pili itabaki kuwa asili yako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi kuna kitu kinachoitwa mipaka ya asili, ambayo hiyo mipaka inaweza kumzuia mtu asifike anapotakiwa kufika, asiishi maisha aliyoyakusudia, asikae alipotakiwa kukaa, asifanye aliyotakiwa kufanya. Lakini kwa mwaka huu wa 2025 Bwana ameiachia neema ya kuvuka mipaka ya kiasili kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu tena kwa makofi mengi. Na hiyo neema ya kuivuka mipaka iwe juu yako katika jina la Yesu. Haijalishi ni mpaka wa babu, haijalishi ni mpaka wa bibi, haijalishi ni mpaka wa mchawi, kwa sababu tuna Yesu mwenye nguvu, tutavuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tukaona pia kama kuna asili na kuna kuivuka, lazima ifanyike kazi ya ziada ya kuivuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mipaka na kama kuna asili na ujumbe wetu ni wa kuivuka mipaka, lazima itumike vita vya kiroho kuivuka mipaka, maana waliotuwekea mipaka tusiende tunapotakiwa kwenda wametuwekea kinyume na Mungu wetu. Lakini mwaka huu ole wa mchawi, ole wa jini, ole wa pepo, ole wa mzimu, aliyemwekea yeyote mpaka atapigwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Mipaka hii ya kiasili imewakamata watu wengi. Haleluya. Kuna tabia za Wakristo zipo kanisani, lakini chanzo chake ni mipaka ya nini? Kuna maisha tunayoishi siku za leo, chanzo chake ni mipaka ya nini? Kuna kiwango cha uchumi tuko nacho leo, chanzo chake ni nini? Mipaka ya kiasili. Kuna afya uko nayo leo, chanzo chake ni nini? Mipaka ya kiasili. Haleluya. Kuna watu kwenye familia zao, wao wana ugonjwa wa sukari tu. Ndio maana daktari akikupima anakuuliza huko kwenu ni nani ana ugonjwa wa sukari? Maana yake anataka kujua hilo tatizo linasafiri kwenye familia au tatizo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Anakupima daktari TB, anakuambia una TB sawa, lakini tuambie huko kwenu kuna mtu mwenye TB? Haleluya. Mwambie mwenzako tatizo lilonalo limetoka wapi? Ni lazima ifike mahali tuangalie maisha tunayoishi, chanzo chake ni nini? Tukijua chanzo chake ni adui, tuingie vitani, tupigane mpaka kieleweke na tushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna waliotuwekea mipaka tusiivuke, kwa lugha nyingine kwenye ulimwengu wa roho hawakuiweka tu mipaka, waliweka na walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpaka wowote ambao hauna mlinzi. Kwa hiyo kama mizimu itakuwekea mpaka, basi moja kwa moja wataweka walinzi. Kama wachawi watakuwekea mpaka wa kielimu kwamba familia yako isisome, wataweka na walinzi watoto wako wasiruke hapo. Wataweka walinzi imara kuhakikisha kwamba utazaa watoto, utasomesha watoto, lakini wasivuke ile mipaka ya kielimu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nasema walinzi lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Lazima tuwe wakorofi wa kiroho. Kuna hali unaziona kwenye maisha yako. Kuna hali tunaziona kwenye maisha yetu. Tusipoamua kupigana na kupambana, hatuwezi kushinda kwa jina la Yesu. Lakini tukiingia vitani tutashinda kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi tena. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Tunapozungumzia swala la mipaka, tunazungumzia kitu nyeti kuliko vitu vyote ambavyo umewahi kuvisikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna watu walizaliwa wawe maraisi na leo ni mahausi boy. Kwa nini? Ile mipaka imezuia. Haleluya. Kuna watu wamezaliwa wawe wanajeshi lakini leo hawapo. Mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanafanya kazi wapate pesa, wafanye vitu vya maendeleo, magonjwa yanakula zile pesa mpaka wanafika mahali wanasema hivi kazi nafanya ya nini? Tatizo ni nini? Mipaka. Sema nakataa kuzuiliwa na mpaka wowote kwa jina la Yesu. Nakataa kuzuiliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Umefika wakati tuamke. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuingie vitani. Tuanze sasa hapa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18. Tutasoma mistari kadhaa pale, msomaji wangu wa mic hapa, mwinjilisti, kuwa karibu na mwanga vizuri, tusome hapo kwa jina la Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 hadi 29, lakini tutasoma tu mistari kadhaa kwa ufupi kwa sababu tulishatembea hapo ili tuweze kwenda vizuri. Mipaka ya kiasili. Tulisema kwamba mipaka hii ya kiasili inaweza ikawekwa kutokana na maisha ya zile familia na maisha ya zile koo. Mzee akaongea jambo kwenye huo ukoo, mzee akaongea jambo kwa watoto wake, na wale watoto wake watakaoendelea kuzaliwa waanze kuteseka, maana yake kuna mpaka umewekwa hapo na wasiuvuke. Ndiyo kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 na mstari kuanzia wa 18 unasema, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti, na Hamu ndiye baba wa Kanaani. 19. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. 21. Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani Akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda. Narudia hapo, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Mstari wa 24. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo aliyemtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Ndio.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 27. Mungu akamfanikisha Yafeti na akae. 27, narudia. Mungu akamfanikishe Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 28. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: Nuhu alipokuwa amelewa amelala, alipokuwa amelala, mtoto wake akaona utupu wake, akamcheka, akaenda kuwaambia wa ndugu zake. Lakini kwa wale walioenda ndani, nilisema kwenye Biblia kuna zaidi ya kuona uchi kwenye Biblia ya kawaida, lakini kuna mambo yaliyofichika hapo ambayo hatuna haja ya kuyaongelea leo. Lakini kitu alichokifanya Hamu kilimpelekea yeye kulaaniwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anapokuja kuamka anamlaani Hamu, lakini anamlaani Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kanaani sio mtoto wa Nuhu, Kanaani ni mtoto wa Hamu. Haleluya. Kwa hiyo ule uovu, Mungu si tu anamlaani Hamu, bali anamlaani pia na Kanaani. Anasema huyu Kanaani alaaniwe. Haleluya. Hema zake ziwe hema za ndugu zake. Kwa lugha nyingine, atakapokaa aje anyang'anywe. Haleluya. Aondolewe hapo. Lakini anasema huyu mjukuu wa Hamu awe mtumwa wa ndugu zake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayeondoka ambaye ni Nuhu anaondoka duniani, kanisa nisikilizeni. Nuhu anaondoka duniani, lakini amemwekea Hamu mpaka, amemwekea Kanaani mpaka wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watoto wanaokuja kuzaliwa wanazaliwa chini ya mpaka wa kutokumiliki. Wanazaliwa chini ya mpaka wa kutokufanya kazi zao na kuwa na mali zao. Wanakuwa ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na mzee. Huyu Nuhu tungeweza kusema ni mzee wa ukoo. Bwana asifiwe. Ni mzee wa mji. Ametamka. Nuhu ameondoka. Hamu akamaliza muda wake. Kanaani akaishi. Akazaliwa hapo Mhiti, Mgirgashi, Mperizi, Myebusi naye wa Kanaani. Bwana asifiwe. Wakaondoka wakaenda wakaishi nje ya eneo, ng'ambo ya bahari kule, ng'ambo ya mto Yordan, wakakaa kule. Miaka ilivyozidi kwenda mbele, ndugu zao na wao wakazaa kwa upande wao, wakawa na familia. Baadaye wakaenda utumwani Misri.
Baadaye wanaambiwa nchi mnayopaswa kukaa ni nchi ya Kanaani. Maana yake yule mjukuu wa Nuhu anatakiwa afukuzwe sawasawa na neno la baba yake. Maana yake hema zake zivunjwe, maeneo yake yaondolewe, awe mtumwa. Umeona eh? Kwa hiyo wana wa Israeli wanasafiri, wanawakuta Wahiti, Wagirgashi, Waperizi, wanawapiga, wanawaua, wanawafukuza kwa sababu ya laana iliyonenwa na Nuhu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna matamko yanaweza katokea kama matamko ya kawaida kwenye familia, kwenye koo, kumbe yameweka mpaka. Lakini unaweza kukuta kwenye familia yako baba au babu alileta mganga nyumbani, na mganga akafanya tambiko la mbuzi, la kondoo, la kitu chochote. Maana yake amefanya maagano maalumu na familia na kuzimu. Ile familia iende iendapo itastruggle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya maombi ya mwezi huu wa kwanza ya siku 30 ya kufunga na kuomba, tunataka kila mpaka tuliowekewa turuke kwa jina la Yesu. Haijalishi ni babu amenena, liko neno la Yesu Kristo. Haijalishi ni kafara ametoa, iko damu ya Yesu Kristo. Tutavuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Biashara ile ikaishia, wakapigwa, wakaondolewa. Kuna watu leo hawezi kumiliki ardhi. Anapambana anunue kiwanja, hawezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Au amenunua kiwanja anapambana ajenge, hawezi. Mipaka. Kuna familia leo kujenga nyumba za bloku ni mpaka wapambane. Vita na magomvi vitoke kwenye hiyo familia ndio nyumba ijengwe. Kwa nini? Mipaka ya kiasili. Bwana Yesu asifiwe. Tukaondoka hapo, tukaenda kwenye mipaka ya mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Samueli wa pili. Nataka msomaji wa haraka ambaye aliandika, kama ameandika alafu anisomee tulisoma wapi. Chap, kabla sijamalizia hiyo mstari mwingine hapo mbele. Na mwingine aniandalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Ezekieli 16:44. Ndio. Tulisoma wapi kwa walioandika? Na nataka umuhimu wa umakini wa darasa langu jamani, kwa haraka kidogo. Samueli wa pili. Asante. 3:17 27 mpaka ngapi? Asante msomaji wangu nisomee. Asante, mmejitahidi kulikumbuka darasa hili. Msomaji.
Samueli wa pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 27 unasema,
Ndio.
Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya
Asaeli
Asaeli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya baba yake. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. 30. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaeli katika vita huko Gibeoni.
Bwana Yesu asifiwe. Lisema palikuwa pana ugomvi katika nyumba ya Sauli. Kwa ule ugomvi ulipelekea kifo cha mtu mmoja alikuwa akiitwa Asaeli. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni vita kabisa kama vita. Lakini kumbe ile vita ilikuwa imebeba nyuma yake ilikuwa imebeba siri kubwa katika nyumba ya Sauli. Kwa hiyo Asaeli aliuliwa na Abneri. Lakini Abneri hakutaka kumuua Asaeli, bali alikuwa akimuonya mara nyingi, usinifuatilie, usinishambulie, rudi nyuma. Na mara ya mwisho Asaeli anaonywa na Abneri, Abneri rudi nyuma bwana, mimi nitakushambulia ukija kwangu kivita. Manake Asaeli alikuwa anataka kumdhuru Abneri. Asaeli akakataa, akaanza sasa kugeuka na kumfuata Abneri kwa nguvu. Abneri akageuka naye akampiga kwa mkuki akafa. Abneri aliposikia, Asaeli alipokufa, Yoabu aliposikia akaanzisha vita na Abneri na hatimaye akamuua Abneri. Daudi anakuja anasimama anasema, hii damu ya Abneri, hii damu ya Abneri mwana wa Neri isiwe juu ya ufalme wangu milele, bali iwe juu ya Yoabu na nyumba yake siku zote. Bwana asifiwe. Watoto wa Yoabu hawapo hapo, lakini Daudi anasema katika hiyo nyumba ya Yoabu asiwepo mtu atakayekuwa na uwezo wa kuishi bila kumwaga damu. Asikosekane huko mlemavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umesikia hayo maneno eh? Asikosekane mtu ambaye hataanguka kwa upanga, manake atashambuliwa afe. Mtu ambaye hatategemea fimbo, manake mlemavu. Mtu mwenye ukoma wasikosekane huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaondoka, Yoabu anaondoka, ameacha kizazi gani huku nyuma? Chenye mateso. Kwa wanazaliwa watu lakini hawawezi kuishi miaka ya kutosha, kwa sababu kwenye familia kuna mpaka. Haleluya. Kuna mipaka ya watu kuto kuishi vizuri. Kuna mipaka ya watu wazaliwe lakini wazaliwe walemavu. Kwenye familia zetu kuna mambo mabaya. Lazima kanisa tuliopewa mamlaka tuichukue mamlaka ya Yesu, turudi vitani, tukatae kila mpaka kwa jina la Yesu. Sisi sio wa kuzuiliwa. Haleluya. Sisi sio wa kuteseka na mateso ya baba. Sisi sio kuteseka na ugonjwa wa babu. Sisi sio kuteseka na maisha ya bibi. Yesu alimwaga damu yake msalabani, ina uwezo wa kutuvusha mipaka katika jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea mamlaka ya kuvuka mipaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Twende mbele kidogo, Ezekieli 16:44, mstari huo mmoja nitamalizia na 45. Malizia yote miwili moja kwa moja.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 44 na 45 inasema, tazama, kila mtu atumiaye misali atatumia misali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Ndiyo.
Wewe u binti ya mama yako, umchukiaye mume wake,
Amchukiaye,
amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako, waliowachukia waume zao na watoto wao.
ndiyo, ndiyo.
Mama yako alikuwa Muhiti na baba yako Mwamori. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila atakayetumia mithali atatumia mithali hii kinyume chako. Kama alivyo binti ndivyo alivyo nani? Maana yake mama anaishi Lakini yale maisha anayoishi ndiye anakuja kumwekea binti mpaka wa kimaisha. Manake hataenda mbali zaidi ya mama. Haleluya. Haleluya wa mama. Nikasema kati ya vitu wanawake wanavyopaswa kuelewa, watoto kweli asili wanadamu asilimia kubwa ya baba, katika DNA kuna viunganishi vya baba na mama, lakini Biblia inasema kwamba mtoto mjinga sio kwa baba, kwa mama. Maana amekaa tumboni kwa mama miezi mingapi? Anasikia mama anavyoomba, anasikia mama anavyotukana, anasikia mama anavyomjibu mume wake, anasikia mama anavyomwambia mume wake nitakudunda, anasikia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mtoto anapokuwa tumboni anasikia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ule wakati uliokuwa unamwambia mume wako hauna akili, yeye mtoto alikuwa anasikia. Kwa hiyo anakuja kukua, anaolewa, na yeye anamwambia mume wake hauna nini. Mstari wa 45 unasema maana mama yako alikuwa ana tabia mbaya kwa mume wake, na dada zako nao wana tabia hiyo hiyo. Dada yako ni fulani, naye anamchukia mume wake, lakini ananyonya miaka miwili mpaka miwili na nusu kwenye ziwa la nani? Miaka mingapi? Miwili mpaka miwili na nusu. Wale wa zamani walikuwa wanasema mpaka mitatu, mitatu na nusu. Kwa hiyo akiinuka anamuona nani? Ananyonya, akiinuka anamuona nani? Bwana asifiwe. Manake mama aliwekeza vitu vingi kwa mtoto. Kwa yale maisha unayoishi mwanamke ulioko hapa yana uwezo wa kumwekea mtoto wako mipaka kwa jina la kibinadamu lako na kwa ukoo wako, lakini kwa jina la Yesu upokee kushinda, na kama mama yako aliwekea mpaka, uvuke kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, vuka mpaka wa mama yako. Alikuwa ni mtukanaji, vuka. Alikuwa ni mwongo, vuka. Alikuwa ni mwizi, vuka. Alidharau mume wake, vuka. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Yesu kwa makofi tena na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tabia ulio nayo imetoka kwa nani? Haleluya. Wa baba anasema Isaya afadhali mchungaji amekazia wa mama. Ile DNA yako ile ya ulevi. Haleluya. Ile ya kudunda mke ile na yenyewe inasafiri. Ndio maana leo tuna watu hapo makanisani wanapiga wake zao kabisa. Hilo ni pepo. Kuokoka na kupiga mke wako ni pepo. Haleluya. Hivi unampiga mtu anayekupikia chakula asubuhi, mchana na jioni. Anakuzalia watoto ambao hawaitwi kwa jina lake, wanaitwa kwa jina lako. Si umekosa adabu? Ameacha ndugu zake, amekuja kwako. Amewakimbia wanaume wote, wanawake wote, wanaume wote, amebaki na wewe mwanaume mmoja. Halafu leo unampiga mke. Halo. Haleluya. Yesu asifiwe. Ukorofi. Alafu na we mwanamke bila kujua huyo jamaa umekutana naye ukubwani akiwa na meno 32 36, unamwambia hebu baba rube simama, hebu simama. Unamwambia eti hey, niguse sasa, niguse. Hey, niguse. Utapigwa. Lijamaa na DNA za kupiga wana watu. Alafu anambia nipige, nipige, utakufa. Kimbia kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwenzako ana DNA ya baba yake kupiga mke. Alafu wewe hujijui una ukorofi na DNA za mama yako za kutukana wanaume. Unamwambia nipige. Utapata. Na ukizingatia sasa hivi kuna madawati. Wababa mmepona. Haleluya. Haleluya. Ila sasa hivi wababa hata akifanywa hivi, anarudi zake ndani kimya. Anajua hapa nikijibu tu Ama zangu ama za serikali. Tunabadilishana majengo tu hapa, nama kwenye nyumba yangu na mimi kwenye nyumba za serikali. Haleluya. Mwambie mwenzako badilisha tabia za kiasili zifanane na tabia za Yesu. Na haiwezekani mpaka uivuke mipaka kwa maombi ya vita ya kupigana. Unakataa tabia hii, unakataa maisha haya, hali ngumu za kiuchumi unakataa, hali ngumu za kimaisha unakataa, unaivuka kwa jina la Yesu. Sema navuka, navuka, navuka. Navuka kwa jina la Yesu. Sema ndani ya mwaka huu mpaka wowote wa kiasili na uvunja, na uvunja, navuka kwa jina la Yesu. Shangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Na wengine wanagombaniaga sebuleni. Watoto wapo wanafanya nini? Wanagombana sebuleni. Maana yake unamwekea mtoto wako maisha ya kuishi na mke wake vizuri. Maana yake na yeye anaanzisha maisha ya kugombana na mke wake sebuleni. Haleluya. Haleluya. Si mlikutana wenyewe? Hasa mnatukania nini sebuleni? Mnagombana nini sebuleni? Haleluya. Mlikutana wawili, kamalizaneni wawili. Msituambukize matatizo. Haleluya. Mwambie mwenzako mlikutana wawili, kamalizieni matatizo huko mlipokutania. Na wamama wengine wakikasirika, kuna mama wenye hasira, wana hasira alafu wana matusi ya Beijing, China, Hong Kong, Dubai, Saudi Arabia. Haleluya. Wewe umeokoka, matusi yametoka wapi? Kuna mipaka imewekwa, usivuke kwenye hiyo hali. Vuka kwenye hiyo hali. Imeandikwa watukanaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuna wale kuku wanaokulaga mayai na wakataga mdomo. Na wewe jitahidi kata wa kwako wa kiroho. Mmeza kwenye ulimwengu wa roho. Kata mdomo. Sio huwa mwili jamani, msije mkakata mkaenda mkasema pastor alisema tukate midomo, kwa hiyo nimekata nikatapata matatizo. Unafunga Biblia, sijamaliza wiki nzima ujaje umekuja kwa kubipu hapa. Wiki nzima nimetamani kuhubiria ujumbe sija kuona. Alafu unafunga Biblia, fungua, mwambie zako fungua. Leo akili zangu zimehama hapa. Nataka kudili na mipaka kwa jina la Yesu. Yaani mwaka huu nina hasira na mipaka ya kichawi, mipaka ya kimizimu, mipaka ya kimajini, mipaka ya tabia za kwenu. Yaani zile tabia za kwenu za matusi umeleta mpaka makanisani. Kwa kuwa kwenu mlikuwa wasengenyaji na kanisani umekuja unasengenya mpaka mchungaji. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Hama, hama, hama hicho kituo, vuka upande mwingine. Kuna watu wanasengenya mpaka mimba. Ile mimba ile. Sasa hivi naona ana mimba. Kwa hiyo kwani hujui ni mwanamke? Kwa hiyo mami wenzako, kwa hiyo eti sasa hivi naona wanaongozana na mume wake wanaringa kweli. Kwa hiyo na wewe ringa na wakwako bwana. Yaani tumekuwa hatujuani aliyeokoka ni yupi, ambaye hajaokoka ni yupi. Kwa nini? Kwa matabia ya asili. Haleluya. Kuna watu wazazi wao walikuwa wanazira na wenyewe bado wanazira. Ukihubiri injili ya kweli iliyonyoka, anazira na hama kanisa. Oh, wewe hama tu, wewe hama tu. Injili itahubiriwa, kanisa ni la Yesu. Heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Eti ukae na maisha yako ya ajabu tukule, eti kwa sababu tunataka pesa. Hatuna shida ya pesa, tuna shida ya watu watakaoingia mbinguni. Tuna shida ya watu watakaoingia mbinguni. Haleluya. Na wachungaji tukiungana, tukiwa tuna shida ya watu watakaoingia mbinguni, tutahubiri injili ya kweli. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Na mwaka huu nimekuja kikazi. Yaani mwaka huu nipo serious kikazi. Yaani huu mwaka ndio naanza kuhubiri injili sana. Haleluya. Haleluya. Unamtukana mme wako, lazima tukae kikao. Tukuongoze sala ya toba uokoke. Kama hutaki kuokoka, out. Haleluya. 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 Yesu hoye. Kuna wengine ni mamjomba. Mamjomba mnaelewa? Hamjui? Mamjomba. Yale mababa yenye hela nyingi. Yale vitoto vingi. Haleluya. Na mengine ni mamshangazi. Yana mahela nyingi, yanao vitoto vidogo. Nataka umwache huyo kijana ya watu, umwache aende zake. Haleluya. Hata msipopiga amen, ndio mwaka huu umeanza hivyo. Ndio tumeanza. Mwambie zako ndio tumeanza. Haleluya. Hapa ndio tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakufuata kwa kuwa umekubali mimi nikuchunge. Nitakufuata mpaka nyumbani. Kwa kweli wazee wa kanisa mwaka huu kaeni makini. Naenda nyumbani. Na sisubiri baraza la kutenga, namalizana nao nyumbani. Kuna mmoja nimeenda nyumbani nikamwambia kuanzia leo kanisani usije. Ishe. Ishe. Nitadaiwa damu yako. Nitadaiwa. Haleluya. Haleluya. Yesu hoye. Wanaompenda Yesu piga makofi na vigelegele. Ila sintaliongoza kanisa la Yesu kwa kumuonea mtu. Nikijua hii ni hakika, ni kweli. Alafu nikakwambia ukaniambia na la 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 la, mimi nakwambia le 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 le. Rafiki yangu mmoja nampenda sana, anaitwa Doto Biteko. Amen. Aliniambia naomba niombe maana mama ameniambia nikimzingua naye ananizingua. Message imeenda eh. Message imeenda eh. Mmenielewa mpaka hapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka uwe Mkristo ambaye hauna maisha ya asili. Uivuke mipaka ya asili. Unatukana mke wako, unatukana mume wako, unakuja unanena kwa lugha hapa. Rekebisha kwanza. Mwizi, jambazi, hautoi fungu la 10. Na Biblia yako namna hii na unainua mikono juu. Na mimi nimeokoka na elea nenda mbinguni. Elea kivyako. Tunataka usielewe uzame. Hakuna kuelea elea hapa. Uzame, umjue Yesu kwa kina. Haleluya. Umeokoka unakula na rushwa. Mtu akija kwenye ofisi yako unamwambia kitu kidogo. Unakunjiwa, unapokea. Hapana. Wala rushwa hawaendi mbinguni. Haleluya. Hata nchi yangu inisikie, wala rushwa hawaendi popote. Na wachungaji siku hizi wana rushwa zao. Yesu oye. Tuangaliane huku baba mdogo, kuna ujumbe nataka nipeleke. Wachungaji wengine siku hizi wana rushwa zao. Wakiona watu ni wenye dhambi lakini wanatoa sadaka kubwa kubwa, hao hawana shida, wanamalizania ofisini. Hatutamalizania ofisini. Hata kama unaendesha Prado, umepaki hapa, wewe na Prado lako.
Tunataka roho yako iende mbinguni. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Mimi sina mshirika wa huku, wa huku wala wa pale. Wote ni wangu. Mwenye pesa na asiye na pesa, tajiri, masikini, mwembamba, mweusi, wote ni wangu. Isipokuwa tu wakae sawa na neno la Kristo. Kwa hiyo hata kama una pesa zako, umefanya dhambi zako na kunyookea pa. Haleluya. Bahati nzuri Bwana amenifundisha mapema kuto kutegemea sadaka. Nataka nikuambie, tunataka roho yako ndiyo sadaka. Roho yako ndiyo sadaka ya Bwana anaisubiri mbinguni. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa kwa kutulia. Wiki mbili sijakupata hapa. Mwambie mwenzako mipaka ya kiasili. Yaani kama tungeungana wachungaji wote, tukakubali kuto kupokea rushwa ndogo ndogo hizi za Wakristo wanatoa mafungu makubwa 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 makubwa. Maana kuna Wakristo wanatoa fungu la 10 mzee, ukipewa taarifa zake unashtuka. Unashtuka. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu, mshirika wake anatoa fungu la 10 mwisho wa mwezi laki milioni 2. Mshirika. Haya, anatoa fungu la 10 milioni ngapi? Alafu wewe una shida na umemkuta na kwenye matatizo ya uovu. Unafanyaje? Unafunika, unasema hata Bwana mwenyewe anajua huyu ni kunguru ndo ametumwa anilishe. Hakuna cha kunguru. Bwana ana makunguru mengi Bwana. Nasema Bwana ana kunguru nyingi wachungaji, maaskofu, Bwana ana kunguru nyingi. Hiyo lilobaki kwenye mzoga liondoeni. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako tabia za kiasili. Tabia nyingine za asili za duniani tu. Ulikuwa unavaa vimini, leo na kanisani vimini. No, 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 hatutahitaji. Nenda katoe sadaka zako mahali pengine. Hapa vaa kwa adabu kwa jina la Yesu. Vaa kwa adabu kwa jina la Yesu. Anza kuokoka ndani ya moyo wako. Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Tabia za kiasili. Leo dunia iko kanisani. Hatujui waliookoka na walioko disco. Nguo za kuoga ndio watu wanakuja nazo kanisani. Hivi mimi leo nikitokea hapa na bukta jamani na t-shirt hapa na alafu nimevaa, mtajisikiaje? Kwanza mtaniona kichaa. Unajua kuna vichaa walioko bodi na vichaa walioko dei. Vichaa walioko bodi ni wale walioko Mirembe. Na walioko dei ni hawa wanazurura zurura kwa wanatusumbua na maisha yao kanisani huko. Yupo ana kila lakini ni kichaa. Huwezi kuniambia mtu mwenye akili timamu ameweka matiti nje, anamnyonyesha nani hapa? Kuna zile nyingine zinapigwa sijui inaitwa jeki. Ameyapiga nje. Kuna mtu ananyonya huko. Haleluya. Haleluya. Mtanipenda, yani mtanipenda. Yesu hoye. Lakini nina habari njema zaidi. Kama wewe sio fundi gereji makenika, alafu ni Mkristo, tunakukuta na kisuruali kimebana kama unaenda kukunani huko mtaani. Unasema eti Mungu anaangalia moyo. Sisi hatuangaliagi moyo, Mungu anaangaliaga moyo. Sisi tunaangalia mwili. Mungu anaangaliaga moyo. Ni sawa, ni Mungu. Sisi hatuwezi kuchungulia moyo, sisi tunaonaga mwili. Tusaidie tusiuone mwili wako. Haleluya. Haleluya. Wewe una mapaja na mimi nina mapaja. Funika yako na mimi nifunike yangu. Kwani sisi ndio tunaga maziwa, tunao maziwa tofauti yetu usina wewe ya kwako makubwa ya kusumba kwetu madogo. Funika yako na mimi nifunike yangu, twende mbinguni.
Aroni kama mlangoni pale. Kama mlangoni vizuri asije akatoka mtu hapo. Haleluya. Unakuta mtu ni mtukanaji, anatukana watoto matusi yote. Na lipo kanisani tu. Unamuita mtoto wako kichaa, mwenda wazimu, una adabu, matusi mengi, alafu una ni mama umeokoka, unakuja kanisani na kitabu cha tenzi na Biblia kubwa. Yaani tofauti yako na mchawi ni irizi tu, yeye ana irizi na wewe una Biblia. Yaani tofauti yako na mchawi, mchawi ana mkoba, ana irizi, wewe una Biblia na tenzi. Ndio tofauti tu. Yesu hoye. Hoye Yesu hoye. Kuna kale kaimbo alikuwa tunaimba kipindi tumeokoka. Njoni mtofautishe. Njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Hebu tuimbe kidogo. Njoni mtofautishe. Njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Haya baba. Yesu hoye. Yaani wazee wangu wa kanisa, mwaka huu msihurumie mtu. Ni mwaka wa kuanza kazi. Mwaka wa kufanya nini? Tumetangaza injili, tunakutaka uje hapa ukahubiri injili. Maana wengine maisha yao ni mabaya, wanaogopa kuhubiri injili huko mtaani. Alafu watu wengine walivyo na tabia mbaya wanasema mchungaji ananihubiri mimi. Ulitaka nimhubiri nani? Nimewekwa hapa nimhubiri nani? Nikahubiri miti? Hata msiponitumia message za imethibitishwa, itathibitishwa kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tusome kile kitabu cha Daudi, cha Zaburi, sura ya 51 mstari wa kwanza na wa tano hadi wa tano. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa tano. Msomaji pale anisomee. Uone matatizo yanapoanzia hapa. Msomaji wa haraka haraka. Ndiyo.
Kitabu cha Zaburi sura ya 51 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano unasema:
Kwa sauti na kwa haraka.
E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako.
Ndiyo. Ndiyo.
Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu.
Ndiyo.
Unitakase dhambi zangu, maana nimechukua mimba, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele daima.
Ndiyo. Ndiyo.
Na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Ndiyo.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikabiliwa na shambulizi la roho ya zinaa. Haleluya. Na alipokuwa amekabiliwa hiyo hali ya zinaa, baadaye anakuja kutubu mbele za Mungu. Haleluya. Anamwambia Mungu, nimekubali mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Lakini Bwana kumbuka, mimi nilichukuliwa mimba hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukuliwa mimba, maana yake namna yangu ya kuzaliwa ilikuwa ina shida. Maovu nayo yaona leo, maana yake ndani yake kuna changamoto baba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hakuwa kama Kaini, kama Kaini aliyemwambia Mungu, ni mimi nani kumlinda ndugu yako? Au hakuwa kama Adamu alisema ni huyu mwanamke ulionipa, alikiri yeye ni mwenye dhambi. Lakini anakuja kuongea ukweli mwingine. Anasema tatizo baba, nilitungwa mimba katika hali ya uovu. Amen. Katika hali ya nini? Ya uovu. Haya yanayonifuata yanatokana kwenye nini? Kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Uone kitu chimbuko kidogo hapa.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita unasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Ndio. Kitabu cha nani? Kitabu cha nani?
cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kuna mtu aliniuliza swali kwa njia nzuri, na mimi napenda mniulize maswali kwa njia simu, natamani mniulize maswali niwafundishe. Inakuwaje Yesu aitwe wa ukoo, awe ana ukoo wake wakati ametoka mbinguni? Hata kama umetoka mbinguni, nilimjibu hivi. Siku wewe ukiondoka hapa duniani unaenda kwa nani? Ukiondoka hapa unaenda kwa Mungu, si ndio? Tukiondoka wote hapa narudi kwa nani? Lakini hapa duniani wewe ni wa ukoo wa nani? Ule ukoo uliotoka ndio unakutambua. Bwana asifiwe. Kama umetoka kwa Mushi, kama umetoka kwa Ngowo, kama umetoka kwa Mari, wewe hapa duniani ni wa kwa Mari. Lile ni chimbuko. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi. Mstari wa tatu. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi
Akamzaa Boazi kwa nani?
kwa Rahabu
Rahabu alikuwa nani?
kahaba.
Twende mbele.
Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Asante. Kwa hiyo kwenye ile familia ya Rahabu kahaba na Daudi alitokea huko. Tuko wote. Lakini na Yesu naye alitokea. Tofauti ya Daudi na Yesu ni kwamba Daudi alizaliwa kwa uweza wa kimbinguni, na ni Yesu alizaliwa kwa uweza wa kimbinguni, na Daudi alizaliwa kwa ukoo aliozaliwa wa familia ya dunia ya chini. Ndio maana Yesu hakutenda dhambi kwa sababu DNA zake sio za kimbingu, za duniani, ni za kimbingu. Umenielewa eh? Damu yake iko hai, inanena kwa sababu ni damu ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Kwa hiyo yale maisha anayoishi Daudi yana chimbuko nyuma. Tena wanatheolojia wa mbali wanasema Daudi alikuwa ni mtoto wa nje. Halo. Ndio maana Yesu anaambiwa leta watoto wako wote, anawaleta wote. Samuel anamuuliza Daudi, Sauli, Yese mwisho, hakuna mtoto wako mwingine aliyesaliwa? Anasema kako kamoja. Machungani huko. Si unajua watoto wa kambo eh? Hiyo ni historia lakini sio ndani ya Biblia, lakini ni historia na wanatheolojia wanaeleza hivyo. Baadhi ya theolojia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yale maisha uliozaliwa yanaweza kukuwekea mipaka. Haleluya. Baba alikuwa ni mzinzi. Alikuwa na wake watatu. Unaenda kuoa wanawake wangapi wewe? Daudi, ile dhambi aliyoifanya Daudi, Biblia inasema kwamba watoto wake, mtoto wake mmoja alikuja akalala na wamasuria wake. Haleluya. Sulemani ni mtoto wa nani? So kwa nguvu, Sulemani mtoto wa nani? Sulemani alikuwa na wanawake wangapi? 700 na masuria 100. Mwambie mwenzako safari inaendelea. Watu wa duniani wanasema safari na muziki, yani imeendelea kutembea tembea hivyo. Bwana asifiwe. Hatutakubali maisha ya baba yawe maisha yetu, wala ya babu yawe maisha yetu. Tuna nguvu iliyotoka mbinguni kupitia Yesu Kristo. Tunayo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu, tuna mamlaka ya kuvunja vilivyowekwa, tuna funguo za kufungua vilivyofungika. Vitumie kwa jina la Yesu. Sema kila mpaka niliyowekewa lazima uvunjike. Simama juu, lazima uvunjike kwa jina la Yesu. Bwana, Yale maisha walioishi wazazi wangu sio mazuri. Leo naomba rehema, leo naomba msamaha, leo naomba utakaso. Wasamee Bwana uovu wao wa kuabudu miungu, maisha yao ya kuabudu miungu. Wasamee Bwana zile tabia walizoishi nazo, wasamee Bwana kwa jina la Yesu. Damu yako ipite kwenye kizazi cha kwanza mpaka nilicho leo hii, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa damu ya msalaba. Naomba rehema zako kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha niliyoishi yasiyokuwa yangu, kwa jina la Yesu. Na leo hii naichukua mamlaka ya Yesu Kristo, naichukua damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa damu ya Yesu nakataa kuzuilika, maanisha nakataa kuzuilika na mipaka ya kiasili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya kiasili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mipaka naikataa leo iliyowekwa na mababu na mabibi, sio haki yangu.
Kila mipaka naikataa leo iliyowekwa na mababu na mabibi, Sio haki yangu.
Hizo tabia kama mipaka, hayo maisha kama mipaka, hali za kiuchumi walizoishi wazazi wangu ambazo ni mbaya, zikageuka mpaka, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Hizo tabia kama mipaka, hayo maisha kama mipaka, hali za kiuchumi walizoishi wazazi wangu ambazo ni mbaya, zikageuka mpaka, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa kwanza, kataa hizo hali.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Rima mama mama mama, kataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa tabia kama mipaka leo, nakataa kwa jina la Yesu.
Ribo sakataramo yendo riabosaya. Kataa, kataa, kataa kila tabia, kila tabia, kila tabia kama mipaka, tabia za mipaka, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Kila tabia kama mipaka leo nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maisha walioishi wazazi wako, walioishi mababu, kataa.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Wewe ulihamishwa huko, kataa, kataa.
Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Maanisha, maanisha, pambana, pambana tu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa tabia, mipaka yote leo nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa hayo maisha, kataa maisha yao, kataa maisha yao kwa jina la Yesu.
Leo nakataa kwa jina la Yesu. Leo nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa maisha yao kwa damu ya Yesu.
Leo nakataa leo hii kwa jina la Yesu.
Sema leo hii kwa jina la Yesu, hao walioweka mipaka kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, na hiyo mipaka inanizuia leo, nawapiga mizimu, wachawi, piga mipaka hiyo, piga mipaka hiyo, piga mipaka hiyo, kila walioweka mipaka, walioweka mipaka, hao wachawi hao walioweka mipaka, maanisha zaidi, piga, piga, piga wazee wa ukoo, wazee wa mila, wazee wa kichawi, waliosimamia hiyo mipaka.
Hao walioweka mipaka kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, na hiyo mipaka inanizuia leo nawapiga, napiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu. Napiga mipaka kwa jina la Yesu. Napiga, nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu. Nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu.
Pambana, pambana sasa, shindana, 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 walioweka mipaka, waliotuwekea mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninawapiga, naporomosha walioweka mipaka kwa jina la Yesu. Napiga, naua, nawapiga, nawaangamiza, ninawapiga kwa jina la Yesu.
Pambana, pambana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ropoposaka repoliabaraba, napiga, napiga walioweka mipaka yao, napiga leo hii hiyo madhabahu ya familia, ya ukoo iliyoniwekea mipaka, mipaka napiga, naporomosha, nabomoa, ninapiga, ninabomoa, napiga, nabomoa, napiga, nabomoa, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu.
Piga leo hii hiyo madhabahu ya familia, ya ukoo iliyoniwekea mipaka hiyo naipiga, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu za familia, madhabahu za mauti, za kifo cha kabla ya wakati. Piga madhabahu, piga madhabahu, shindana, shindana, shindana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Raboposaka rapayakata oribosha, napiga, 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 nazivunja, navunja madhabahu, ninabomoa leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu ya kwenye familia, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila sadaka ya mizimu, ya majini, ya wachawi, naiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila sadaka ya mizimu, ya majini, ya wachawi, na iharibu na damu ya Yesu.
Kila kafara, haribu, haribu, haribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Naharibu kafara, naharibu kafara, sadaka yoyote iliyotolewa kwenye Za mizimu.
Kila kafara za wachawi, kafara za wachawi, kafara za mizimu, Kafara za majini. Haribu, haribu, haribu.
Leo naharibu.
Haribu, haribu, haribu.
Ninaharibu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaharibu.
Leo hii.
Leo hii.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mpaka.
Kila mpaka.
Wa kiasili.
Wa kiasili.
Niliyowekewa.
Niliyowekewa.
Na upiga.
Na upiga.
Piga mipaka hiyo.
Napiga.
Piga mipaka hiyo.
Napiga.
Pambana, pambana.
Kwa jina la Yesu.
Kila mipaka.
Ninapiga.
Kila mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Ya kiasili.
Napiga.
Kila mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Ya kiasili.
Napiga.
Piga mipaka hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Mipaka hiyo.
Mipaka yao.
Ya umasikini.
Ninapiga.
Mipaka ya madeni.
Ninapiga.
Mipaka ya madeni.
Ninapiga.
Ya kiuchumi.
Ninapiga.
Ya kuachika.
Ninapiga.
Kwenye ndoa.
Ninapiga.
Kuolewa.
Napiga mipaka.
Na kuachika.
Napiga mipaka.
Remose ketepo.
Napiga mipaka.
Rima mama mama.
Napiga mipaka.
Yendo liabosai.
Kwa jina la Yesu.
Piga mipaka.
Napiga mipaka.
Piga mipaka.
Hiyo mipaka yao.
Piga mipaka.
Napiga.
Piga mipaka.
Mipaka yao.
Kwa jina la Yesu.
Napiga.
Mwaka mpya.
Hiyo mipaka.
Mwaka mpya.
Napiga.
Tunapiga mipaka.
Napiga.
Tunapiga mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Pambana, pambana.
Napiga navunja.
Tunapiga mipaka.
Napiga navunja.
Mipaka ya kichawi.
Kwa jina la Yesu.
Ya wachawi.
Napiga navunja.
Ya mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Ya majini.
Napiga navunja.
Piga.
Napiga navunja.
Leo hii.
Leo hii.
Naivuka.
Naivuka.
Naivuka mipaka.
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 Ya kichawi.
Ya kichawi.
Maanisha vuka tu.
Navuka mipaka.
Maanisha vuka tu.
Navuka mipaka.
Maanisha vuka tu.
Navuka mipaka.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Rakabobo.
Hiyo mipaka.
Morapashakata.
Ya utasa.
Koriabasara.
Kerebobobobo.
Melakatara.
Ruka, ruka, ruka.
Yemo Morapokota.
Ruka mipaka, ruka mipaka. Ruka mipaka.
Navuka, navuka.
Ruka mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Ruka mipaka.
Navunja, navuka.
Mipaka ya familia.
Navunja.
Mipaka mafikia.
Naivunja.
Ya familia.
Naivunja.
Wakasema.
Naivunja.
Familia hii.
Naivunja.
Watakuwa masikini.
Orapakata.
Vuka mipaka.
Koriamasaka.
Vuka mipaka.
Ninavuka.
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja.
Kwa jina la Yesu.
Ninavuka.
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja.
Kwa jina la Yesu.
Navuka.
Kwa jina la Yesu.
Navuka mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Navuka mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Lebo.
Kwa jina la Yesu. Rabobobobo.
Kavuka Navuka, Navunja, navuka.
Inda mama. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele, njoo mbele.
Lebo.
Kwa dakika 10 tu. Dakika 10 tu. Dakika 10 tu. Unaweza kuondoka hapa. Kwa jina la Yesu. Nataka nikuwekee mkono.
Moria masaka.
Nikuwekee mkono.
Lepo rababa.
Kwa dakika chache sana.
Korabashakata.
Kila mpaka.
Lemokota rababa.
Njoo jipange kwa haraka.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila mipaka.
Navunja, navunja.
Kila mipaka.
Reke baba baba.
Kila mipaka.
Navunja.
Kila mipaka.
Navunja.
Kila mipaka.
Naivunja.
Vunja mipaka.
Naivunja.
Vunja mipaka.
Naivunja.
Vunja mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaivunja.
Kwa damu ya Yesu.
Navunja, navunja.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Orabakata.
Kwa damu ya Yesu.
Kolia masaka.
Kwa damu ya Yesu.
Ay, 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 ay.
Pambana, vuka, vuka.
Mipaka yote.
Vuka, vuka, vuka.
Leo navuka.
Vuka, vuka, vuka.
Kwa jina la Yesu.
Dakika chache.
Tunavuka.
Nakuwekea mikono.
Navunja, navuka.
Kila mpaka.
Kwa jina la Yesu.
Lazima uvuke.
Kwa damu ya Yesu.
Lazima uvuke.
Kwa jina la Yesu.
Lazima uvuke.
Napiga, navunja.
Lazima uvuke.
Napiga, navunja.
Lazima uvuke.
Napiga, navunja.
Kwa jina la Yesu.
Mipaka yote.
Kwa jina la Yesu.
Napiga, navunja.
Vuka mipaka.
Navuka.
Vuka mipaka.
Navunja.
Mipaka hiyo.
Naivuka.
Ya asili.
Ninaivuka.
Kwenye ukoo.
Ninaivuka.
Kwenye familia.
Ninaivuka.
Vuka mipaka.
Ninaivuka.
Vuka mipaka.
Ninaivuka.
Kwa jina la Yesu.
Ninaivuka.
Kwa jina la Yesu.
Mipaka yote.
Kwa jina la Yesu.
Leo navuka.
Vuka mipaka.
Oraposha.
Vuka mipaka.
Ole mama mama.
Vuka mipaka. Kwenye imani, kwa imani.
Moshakarababa. Kolimasaka.
Kwa jina la Yesu.
Yaparababa.
Kwa jina la Yesu.
Ayabarababa.
Kwa jina la Yesu.
Orobokosaka.
Fika mbele tu.
Lendarababa.
Kwa jina la Yesu.
Navunja, navunja.
Kwa dakika chache.
Navuka mipaka.
Kwa dakika chache.
Navuka mipaka.
Nakuwekea mikono tu.
Mipaka ya kiasili.
Kwa dakika chache.
Ninaivuka.
Nataka nguvu ya Bwana.
Sakarababa.
Nataka nguvu ya Mungu.
Koroboshakata.
Nahitaji nguvu ya Mungu.
Moria mama baba.
Itembee hapa.
Reboko shaka.
Itembee hapa.
Ayabasaka.
Katika jina la Yesu.
Orobo baba baba.
Katika jina la Yesu.
Lekoroposaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mpaka.
Kila mpaka.
Uliowekwa.
Uliowekwa.
Tangu asili.
Tangu asili.
Na uvunja.
Na uvunja.
Navuka.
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 Walioweka mipaka.
Navuka.
Piga vuka.
Napiga.
Piga vuka hiyo Piga vuka mipaka.
Ninavuka. Napiga.
Rabobobobo saka.
Ninavuka.
Piga, piga, piga.
Napiga.
Kwa jina la Yesu.
Ninavuka.
Kwa damu ya Yesu.
Napiga.
Kwa damu ya Yesu.
Ninavuka.
Kwa damu ya Yesu.
Napiga.
Pokea neema ya kuvuka.
Rebobobo Napiga.
Pokea neema ya kuvuka. Mipaka ya magonjwa.
Ninavuka.
Mipaka ya mauti.
Napiga.
Pokea neema ya kuvuka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uwezo wa kuvuka.
Napiga.
Pokea uwezo wa kuvuka.
Navuka.
Pokea uwezo wa kuvuka.
Napiga.
Pokea uwezo wa kuvuka.
Navuka.
Hiyo mipaka hiyo.
Napiga mipaka.
Hiyo mipaka hiyo.
Navuka.
Ya mauti kwenye familia.
Napiga Navuka.
Mauti kwenye ukoo. Pokea neema ya kuvuka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya kuvuka. Pokea neema ya kuvuka.
Napiga, napiga. Orobo baba.
Pokea neema ya kuvuka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea neema ya kuvuka.
Mipaka, mipaka.
Pokea neema ya kuvuka.
Pigwa, vunjika.
Hiyo mipaka hiyo.
Neema ya kuvuka.
Hiyo mipaka hiyo.
Ya kuvusha mipaka.
Hiyo mipaka hiyo.
Napiga mipaka.
Hiyo mipaka hiyo.
Mipaka ya asili.
Hiyo mipaka hiyo.
Mipaka ya uganga.
Hiyo mipaka hiyo.
Mipaka ya majini.
Iliyokamata miguu.
Mipaka ya mizimu.
Iliyokamata miguu.
Navunja, vunja, vunja.
Wakaweka mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Wakaweka mipaka.
Napiga, navunja.
Wakaweka mipaka.
Napiga mivunja.
Wakaweka mipaka.
Piga na vunja mipaka ya asili, mipaka ya ukoo, mipaka ya familia, Napiga na vunja.
Wakaweka mipaka. Hiyo mipaka. Hiyo mipaka hiyo. Hiyo mipaka hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho.
Rakabababa.
Naikamata.
Napiga na vunja.
Naishambulia.
Vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Naishambulia. Naishambulia.
Rekoposakata.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mipaka, ya wachawi, waganga, mapepo majini, hiyo mipaka iliyowekwa hapa, mipaka ya asili, Napiga na vunja, Napiga na vunja, Napiga na vunja mipaka, walioweka wachawi, walioweka waganga, walioweka majini, walioweka mizimu, Navunja mipaka Navunja mipaka, Navunja mipaka ya wachawi, asili ya uchawi, asili ya uganga, Napiga na vunja, Navunja, navunja, Bomoka rababa.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka ya asili. Mipaka ya asili. Mipaka ya asili. Mipaka ya asili. Piga, piga, endelea. Endelea kuomba. Mipaka ya asili. Vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja, vunja. Vunja hiyo mipaka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Piga. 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 Endelea Baba.
Hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo iliyoweka mipaka, napiga, naivunja, Napiga, Naivunja.
Hiyo mipaka hiyo. Mipaka hiyo. Mipaka hiyo. Hiyo mipaka ya kiasili. Leo naishambulia. Leo naishambulia. Leo naishambulia.
Rekoposha katika jina la Yesu.
Leo naishambulia. Huo mpaka uliowekwa wewe, wewe.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, Napiga na vunja, Napiga na vunja, Rekoposha Napiga na vunja, Napiga na vunja, Navunja mipaka, Naivunja mipaka kwa damu ya Yesu, Navunja mipaka, Navunja mipaka, Navunja mipaka kwa jina la Yesu, Navunja mipaka, mipaka ya asili, mipaka ya uganga, mipaka ya uchawi, Napiga, naipiga kwa jina la Yesu, Napiga na vunja, Napiga na vunja kila mipaka ya wachawi, ya waganga, mapepo majini, nawasha moto, napiga, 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 navunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, napiga uchawi, napiga uganga katika jina la Yesu, mipaka yoyote hapa naivunja, vunja, vunja, navunja mipaka, mipaka ya asili, napeleka moto, napeleka moto kila uchawi uliosimamisha mipaka, kila uganga uliosimamisha mipaka, navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, napiga, navunja, nabomoa, napiga uchawi, napiga uganga, napiga mizimu, napiga mapepo kwa jina la Yesu, navunja mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka ya wachawi, waganga, mapepo majini, navunja mipaka kwa jina la Yesu.
Wewe mchawi wewe. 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 Wewe uliyekamata familia. Uliyeweka mipaka hapa. Uliyeweka mipaka ya kutokuolewa, kushika pesa, kushika pesa, kusoma, kusoma. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu. Mipaka ya asili, mipaka ya kichawi. Wewe uliyeweka mpaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Leo ni leo. Wewe, wewe, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Acha mpaka, acha mipaka, acha mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mpaka huo, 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 kwa jina la Yesu. Kemea mipaka hiyo. Huyo mchawi kwenye familia, huyo mchawi kwenye familia, piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka ya kwenye familia, naachilia moto hapa, naachilia moto hapa. Roho za mapepo, roho za kichawi, mliokamata akili, akili ya darasani, akili ya maisha, moto, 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 ungua, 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 leteni hapa.
Hiyo mipaka ya wachawi, ya waganga, navunja, vunja kwa jina la Yesu. Rekoposhakatara baba baba, rekomoriabashakata yekerepokosakata mipaka, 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 mipaka. Kila mtu endelea kuomba, usishangae anayeombewa.
Ungua, ungua.
Wewe unayeomba endelea kuomba.
Mliosema hataenda mbali, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, moto wa Yesu, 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 ungua, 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 ungua.
Karapapapa shakata keremokoria shakata rakamama baba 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 rokopopopo shakata baba. Napiga mipaka, navunja mipaka, navunja mipaka, napiga mipaka.
Wachawi mliokamata mikono, mliokamata mikono yake, mliokamata mikono yake, acha mikono ya uchumi, acha mikono ya pesa, acha mikono ya baraka, achia.
Unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu. Napiga mipaka, navunja mipaka ya kiasili, ya kiganga, ya kimajini, ya mizimu.
Ndio moto, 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 ungua, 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 ungua.
Napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga, navunja, navunja mipaka yote kwa damu ya Yesu, na kuvusha mipaka, na kuvusha mipaka katika jina la Yesu.
Naongeza moto wa Yesu, naongeza moto wa Yesu, naongeza moto wa Yesu. Maroho ya mizimu, maroho ya mizimu, maroho ya mizimu, achia, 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 pigwa, piga, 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 piga ua, piga ua, piga ua, piga ua, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mipaka, kila mipaka, mipaka ya adui, mipaka ya adui, mipaka ya adui, mipaka yote tunaivunja, tunaivunja yote hiyo mipaka ya kiasili tunaivunja kwa damu ya Yesu, na kuvusha kila mipaka, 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 na kuvusha kila mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kila mipaka, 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 kila mipaka.
Kila uchawi, kila uganga, mizimu ya ukoo, mizimu ya kabila, napiga rabakata, napiga mizimu, napiga mizimu iliyoweka mipaka kwenye familia, napiga na ua, naparabosha, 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 navunja, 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 navunja kwa damu ya Yesu, mipaka yoyote, kila mipaka yoyote ya uchawi, uganga, ya majini, mapepo, rekepashakatara, kila mipaka bomoka, bomoka, vunjika kwa jina la Yesu. Mipaka ya kiafya, mipaka ya kiafya kwenye familia, napiga, napiga, naporomosha kwa jina la Yesu, naporomosha mipaka, navunja mipaka, kila mipaka ya wachawi, waganga, piga, vunjika, poromoka, poromoka, navunja mipaka, navunja mipaka kwa jina la Yesu. Mipaka, mipaka, naivunja mipaka ya kifamilia, ya kiukoo, ya kimizimu, napiga, navunja, napiga, navunja, napiga, navunja, rekoposhakata, navunja mipaka, mipaka ya kiasili, mipaka ya kiasili kwa jina la Yesu, mipaka ya uchawi, mipaka ya uganga, mipaka ya majini, napiga, navunja, mapiga, navunja, poromoka.
Asante Baba, hivyo hivyo Baba, kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Njoo hapa, kila mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mipaka, Funika macho.
Mipaka.
Hiyo mipaka hiyo.
Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu.
Kuanzia mama.
Napiga kwa jina la Yesu.
Pale alipo mama.
Navunja mipaka yote katika jina la Yesu.
Ile nguvu iliyomzuia mama asije hapa.
Naivunja mipaka, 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 mipaka ya kuzuiliwa, mipaka ya kutokuendelea, mipaka ya magonjwa, mipaka ya uzao, mipaka ya familia.
Iliyomzuia asikanyage hapa. Ikamzuia asikanyage hapa. Kwa ukombozi wa familia. Kwa ukombozi wa uzao. Kwa jina la Yesu. Nasema leo hii, hiyo nguvu hiyo inayotaka kuua, iliyokamata miguu, iliyokamata miguu, iliyokamata miguu, iliyokamata miguu, wakasema mwaka huu hatavuka, hatavuka, hatavuka kidato cha sita, hataenda.
Napiga na vunja, naporomosha, naiporomosha, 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 napiga na vunja, napiga na vunja, napiga na vunja kwa jina la Yesu, na kuvusha mipaka yote katika jina la Yesu. Navunja mipaka ya ukoo, mipaka ya ukoo, mipaka ya ukoo, mipaka ya ukoo, naivunja vunja, navunja vunja kwa jina la Yesu.
Wakasema kidato cha sita hataenda. Wakasema kidato cha sita hataenda, hataenda chuo, hataenda chuo.
Ninavunja hiyo mipaka, pigwa, poromoka, pigwa, poromoka.
Hiyo mipaka ya familia, ya familia, ya familia, nawavusha leo, nawavusha leo, nawavusha leo, nawavusha leo, nawavusha leo.
Navunja madhabahu za kichawi, za kiganga, za kimajini zilizoweka mipaka kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, sema leo hii, leo hii mahali hapa pawake moto, ardhi hii iwake moto, wale wote waliokamata miguu ya kwenda mbali kwenye familia, wale wote waliokamata miguu ya kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, moto, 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 miguu yangu, miguu yangu, achiliwa, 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 Rabababababa, ribababababa, moto, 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 ye, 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 moto, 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 moto,
Ardhi iwake moto, wale wote waliokamata miguu ya kwenda mbali kwenye familia, wale wote waliokamata miguu ya kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, moto, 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 moto. Navunja mipaka, navunja mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waka moto, majini, mapepo, waka moto, walioweka mipaka, walioweka mipaka, wachawi na waganga, majini na mapepo, nawasha moto, nawasha moto, fire, rababababa, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Ninachoma moto kila mapepo, majini, mipaka ya uchawi, mipaka ya majini, mipaka ya mizimu, na washa moto na kuvusha mipaka kwa jina la Yesu, na kuvusha mipaka kwa jina la Yesu, na kuvusha mipaka kwa jina la Yesu, na kuvusha mipaka kwa jina la Yesu.
moto utembee kwenye miguu, kwenye mikono,
Kila mipaka maalumu, mipaka ya uchawi na uganga, mipaka ya kifamilia, mipaka ya kifamilia, mipaka ya kiukoo, bomoka, vunja, na vunja, na piga, na vunja, na piga kwa jina la Yesu, napiga na vunja kwa mamlaka ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka, kila mipaka, toka, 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 toka.
Mipaka yoyote hapa ya kiukoo, ya kifamilia, ya kikabila, napiga na vunja koroboko shakata kwa jina la Yesu, navuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema mwaka huu, sema mwaka huu navuka. Ongeza nguvu hapa, ongeza nguvu hapa, msimwachie, kemeni nguvu hapa, kemeni hapa, ongeza nguvu, msiondoke, usiondoke hapo nilipokuweka.
Rikapopo shakata karamama koria pakapo sheketaba repa papa papa sakapo rakapapa shakapoterebo rimakasha mandarababo rapapapa ripopoko shakapa rapapapa rapoko sikataba repapapapa koria makaterebo baba ropopoko sakete baba.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, lazima avuke, lazima avuke, lazima avuke, lazima avuke katika jina la Yesu. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka, kifafa, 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 kifafa.
Mapepo ya kifafa, mapepo ya kifafa, napiga raka baba koroboko shikitile baba kwa jina la Yesu.
Yule binti, yule binti wa Bibiana, yule binti aje hapa mwenye tatizo lile,
Napiga mapepo, napiga uchawi, napiga uganga, napiga majini, napiga majini yaliyoweka mipaka, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, napiga uchawi, napiga mizimu, napiga mizimu, napiga mizimu.
yule binti wa Bibiana, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Huyo binti hapo, njoo, njoo, njoo haraka sana. Kila mipaka, moto, moto, piga hiyo mipaka ya kutokuolewa hiyo kwenye familia, kwenye familia.
Rakapapokosaka kalamandara papa koria pasakata, napiga mizimu, napiga uchawi waliozuia usivuke mipaka ya kifafa.
Rimasakata baba, njoo binti wewe, nakutaka hapa haraka haraka.
Rekeposhakata baba, napiga kwa jina la Yesu, navunja, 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 navunja hiyo mipaka.
Hey, binti wa Bibiana huyo,
Rokoposhakata Yes, re mama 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 baba rekopo koria masaya korapoko terebasaka repokoria manterebo rekeposhakata randa ya mama baba baba koropoko seketeba rama mama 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 baba koripo shakata baba.
na kuhitaji binti wa Bibiana, njoo haraka. Moto, moto, nyota ya ndoa, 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 achia, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya ndoa, achia nyota ya ndoa, kibali cha kuolewa, achia, achia.
Chochote kilichochukuliwa hapa kikawekwa mpaka, piga, piga, na piga, na piga, na piga, na piga, na piga. Rekapo shakata kaba wote le mama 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 rimo shakata baba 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 koria mokosa keteba katika jina la Yesu Kristo.
Yuko wapi huyu niliyomuita?
Rekepo shakayamanda kelimonda imorobo shiakamasaka ketereboko baba baba katika jina la Yesu.
Inua mikono juu, inua mikono yako juu, inua mikono juu,
Kelimakatara baba na ikamata madhabahu, madhabahu ya mizimu, madhabahu ya uganga, Madhabahu za uchawi, madhabahu za majini, kila nguvu ya kichawi, kila nguvu ya majini, rekapopoko shakatarababa korima sandarababa, napiga uchawi mokosaba, napiga majini koraba, napiga majini ribosaka rekapababa, kila jini lililotumwa hapa, kila jini, naomba nguvu iongezeke hapo.
funika macho. Kila madhabahu ya kifafa, Tulia tu nikuombee. Tulia tu nikuombee. Madhabahu ya kifafa, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya uchawi iliyopindisha ya maisha. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Rikopolia bashaka kerima saya kataba karapo poposhikite, katika jina la Yesu.
Roho ya kuanguka, pepo la kifafa, pepo la kifafa, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti.
Kila jini linaloishi ndani ya mtu hapa, kila jini, jini maalumu, jini la mauti, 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 jini la mauti.
Huo mpaka wakasema hautavuka, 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 hautavuka mwaka huu. Na hiyo roho, hiyo roho ya kifafa, hiyo roho ya kuanguka hiyo, leo ni mwisho.
Rapababababababababa kurapoko shaka nemasia, fire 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 fire, moto rabakata, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Mchawi aliyoweka mipaka hapa, mganga aliyoweka mipaka, kila aliyotoa sadaka akatoa kafara akaweka mipaka kwenye maisha ya binti huyo, weka moto, pigwa alama kata, na piga kafara, na piga kafara za namtesa binti, na piga kafara na uganga, na piga kafara za ng'ombe, na piga kafara za mizimu, na piga kafara za mapepo, na piga kafara za majini, na piga na vunja kwa jina la Yesu, na kata kamba zote zilizofungiwa mahali paparabaka sherebo sakababa, katika jina la bokolia baseketa rekapola mandaya koremo kopolia bashaka rekepondere bobosaka, katika jina la Yesu.
Fire! Huyu binti atakufa kwa kifafa.
Nakomboa maisha yako, nakomboa nafsi yako, nakomboa moyo wako, nakomboa maisha yako kerebo siakata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rekemo sakata karabababa, na kuvusha mipaka yote katika jina la Yesu Kristo.
Haya, mwachie, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Katibu saidiana hapa, kareba baba, katibu wa kanisa saidiana na huyu kijana hapa, riko popo shina la mosaka, mipaka yoyote aliyowekewa binti huyo juu ya maisha yake, mipaka aliyoweka wachawi, reko popo shikitiba.
Sema kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyeniwekea mpaka anguke, anguke, anguke. Mchawi yoyote kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia niliyozaliwa, anguke. Bibi yoyote, babu yoyote, anguke kwa jina la Yesu. Sema navuka mipaka mwaka huu mpya, navuka mipaka kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Wakati wengine endelea kuhudumiwa, huyu msimwachie na kazi naye, huyu msimwachie kabisa. Endeleeni hapo kimya kimya, tunamaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapa tunaenda kwa nani? Leo tunaenda kwa nani jioni? Kwa ile familia ya Agre. Amen. Ratiba zetu za maombi ya mfungo ya kila siku yanaendelea. Lakini siku ya kesho, mwambie mwenzako siku ya kesho tunaanza pale kwanza. Mmenielewa eh? Tukimaliza tunarudi hapa. Bwana asifiwe.